Tumeshindwa kutoa hoja yoyote wakati unatuuliza kwamba kuna mtu mwenye hoja, kwa sababu wewe ulishakuja ukakaa na sisi, matokeo yake ulichukua hatua, ulikamata wahalifu ambao walihujumu shirika letu na SACCOS kwa pamoja, lakini mpaka leo hii hatujapata taarifa kwamba hatua ulizozichukua mpaka leo hii. Si tulitaka mrejesho kutoka kwako kwamba hatua nilizochukua ni moja mbili. Sisi mpaka leo tunamsubiri mkuu wa mkoa, tunamsubiri mrajis ili atuletee mrejesho kwamba ni hatua gani zilizochukuliwa. Je, wahalifu wameshinda kesi au wameshindwa? Sasa sisi ndio tupate kutoa kauli yetu. Kwa sasa hivi sisi tunasubiri wewe utuambie kwamba umechukua hatua gani baada ya wewe kuwachukua wahalifu, na tumeona tu wale wahalifu wamerudi hapa, lakini wamerudi wameshinda kesi au bado? Tunataka tupate mrejesho kutoka kwako. Asante sana.
Kila tunapojadili juu ya ushirika wa Ayalabe Dairies inajitokeza swala la SACCOS. Viongozi wetu waliokamatwa ni kweli wamerudi, hatujajua yaliyochukuliwa. Na mara nyingi sana tulifanya vikao vingi tu na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika wa mkoa, tuliwahi kufanya vikao na mkuu wa wilaya. Labda kabla hatujasema, tulikuwa tunaomba mrejesho kutoka kwenu ili na sisi tujue hatua tuliofikia juu ya ushirika wetu. Asante mheshimiwa.
Sasa kama kiwanda limesimama na kuna ng'ombe wa mradi hatupewi taarifa yake na afisa ushirika, nataka nijue kwamba kuna wale ng'ombe wa mradi, ng'ombe nayo atakuwa wamesimama kama kiwanda.
Mimi kwa majina naitwa Shitar Mosule, ni mwanachama wa chama cha ushirika Ayalabe Dairy. Chama hiki tulimweka mlinzi wakati kiwanda ilipoleta vurugu, mlinzi ambaye hakulipwa kwa zaidi ya miezi 27 na watumishi. Je, afisa ushirika atuambie mlinzi huyu atalipwa na nani?
Ni kweli mali za wananchi zimeibiwa, mali za SACCOS zimeibiwa na mali za wanaushirika zimeibiwa. Nilikuwa nadhani njia sahihi, haiwezekani jarada likawa kwa Mheshimiwa DPP kwa mwaka mzima, alafu wezi ambao mimi naita kwa kweli wamefanya ujambazi wanakula bata mitaani. Mimi ushauri wangu, sisi tuna rock up za kutosha, tuna mahabusu za kutosha. Ni vema hawa watu wawe chini ya uangalizi wa jeshi la polisi wakati tunasubiri maelekezo ya Mheshimiwa DPP. Huwezi kumlazimisha Mheshimiwa DPP, lakini ni shinikizo kwamba sisi hapa hatuachii mpaka jarada letu lije na chaji zetu zije, kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Jeshi la polisi liko imara, tuna mahabusu za kutosha, tuna askari wa kutosha, tuna vijana waliobobea katika upelelezi wa kutosha, hatuna wasiwasi. Mheshimiwa, mimi nipe maelekezo nianze kuwasha moto sasa hivi.
Hii swala la Ayalabe SACCOS tumehangaika nalo kwa muda mrefu sana, na kama mtakumbuka mwaka 2017 tulifanya mkutano kwenye eneo hili hili kuhusiana na jambo hili. Upo ushahidi wa wazi na wa kutosha kwamba viongozi wa SACCOS hii pamoja na baadhi ya wadau wengine wameshiriki kuwanyonya wananchi, wameshiriki kuua ushirika huu. Sisi tulichukua hatua zetu kama serikali kuagiza wahusika wakamatwe na wapelekwe mahakamani, lakini baadaye ikaonekana kuna haja ya kurekebisha makosa yaliyoko mle ndani, na lile jambo likachukuliwa likapelekwa ofisini kwa DPP, na toka limekwenda hilo jambo sasa hivi na karibuni mwaka umeshakwisha. Wananchi wanalalamika, wananchi wanataabika. Tunazungumzia Tanzania ya viwanda, maana rais wetu ametuagiza viongozi wote tujenge na tusimamie masuala ya viwanda kwenye maeneo yetu. Hiki ni kiwanda ambacho kimeanzishwa na wananchi kupitia ushirika wao, kupitia nguvu zao, kupitia jasho lao. Sisi kama viongozi hatuwezi kukubali kiwanda kife mbele yetu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba leo mara baada ya mkutano huu tutawasiliana na DPP kumuomba afanye kila linalowezekana kwa mujibu wa sheria za nchi, ahakikishe kwamba hilo jalada linatoka, wahusika wanakwenda mahakamani, na kwa sababu mahakama ndiyo chombo cha kutenda haki au cha kutoa haki, kiweze kushughulikia jambo hili na tuweze kufunga ukurasa, ushirika uendelee, kiwanda kiendelee na wananchi pia Waendelee kunufaika na ushirika wao. Lakini kwa upande wa RPC, wakati tunawasiliana na wenzetu hawa wa DPP, chukua hatua kwa nafasi yako, hakikisha wale wahusika wote ambao wametajwa kwenye ripoti hii na kiwango chao cha fedha ambao wamedhulumu watu hawa wanakamatwa, na mara jalada litakapofika tutawapeleka mahakamani. Ili jambo lazima lifike mwisho, haliwezi kuishia hewani.